Tu vitendo vifanyike. Mimi nakwambia kuna watu wanakuja kwa TRUM, tunahitaji drone. Ile drone ambayo tuchangie, drone ambayo umekaa kwa nyumba inalipua. Unatuma tu inaingia kwa nyumba ya mtu unalipua bomu pale. Watu wameshakuja kwenye inbox. Vijana wamesoma, kuna vijana ambao wamesomea mambo na IT. Wameingia inbox pale. Si wadanganyi. Watu wamesoma, wanajua mitano, wanajua mabomu, wanajua nini na nini, yanatoka wapi. Unasema nini wewe? Vijana walishachoka ndugu zangu. Mimi nawaambia kinachoendelea. Yaani mimi nawaambia. Yaani mimi nawaambia kinachoendelea. Watu amenifunza, kuna kijana mmoja ameniambia kwamba TRUM kuna drone watu wa Iran wanaitumia, watu wa Palestina wanaitumia, watu wa Pakistani, Waisraeli wanaitumia ile drone angani. Unaituma tu inaingia kwa nyumba yako. Unashangaa tu bomu limelipuka. Hujui nani amelipua. Sasa sisi sasa mbona kazi rahisi kumlipua tu kumlipua Samia Suluhu Hassan. Kwani kila Mtanzania akichanga 5,000 tukanunua hiyo drone kuna shida gani? Hata 1,000 moja, tupo milioni 70. 1,000 moja tumenunua drone. Kijana mmoja pale wa kazi tukamweka pale ndani kwa nyumba. Tumemjengea kajumba kake pale. Ni kulipua tu Samia, ni kulipua Muliro, ni kulipua Wasira, ni kulipua Mafwele. Maana hata polisi hawajui hizo mbinu. Hawajui hizo mbinu. Hawajui hata kidogo, hizo mbinu hawazijui. Sasa tusikubali kubabaishwa. Ndugu zetu lazima tulipize kisasi. Lazima tulipize kisasi, wapende wasipende. Wapende wasipende, tunalipiza kisasi. Tuna mbinu, tuna kila mikakati, tumeshapata njia, tumeanza kupata mafunzo. Kuna drone watu wanazitumia Iran. Kuna drone zinatumika na sera nyingi. Jamaa amesema wewe subiri kaka, nenda South Africa. Sasa hata tuhitaji mchango, ila cha msingi ni kwamba tutafute mbinu ambayo tutamlipua Samia. Amekaa tu Ikulu pale anashangaa drone inamulika jicho. Anaingia chooni pale amekaa kwenye choo ameinama, kile choo cha Ikulu ameinama anashangaa drone inampiga matako inamlipua. Inamlipua matako. Tunatema hasira pale tunatembea tembea pale Ikulu na sura yake ngumu kama amemwona andazi, kama ile sura gani ile Sama anasemaga. Analipuliwa. Hatuna muda wa kubembeleza na wajinga muda. Wewe tusikubali kubabaishwa. Yaani hapa hata watu watuseme wenye kutusema watuseme, sisi kuna watu waamini kama TFF itafanya kazi. Na hata hapa tunavyozungumza kuna watu bado wananikejeli, kuna watu bado wanatukejeli, lakini sio sababu tuta move on. Tuta move on.
Hawajui ni kikosi kazi hicho, eh. Kikosi kipo Arusha, hicho tayari kipo Arusha, kiko Mara, kinaenda sasa hivi Mwanza.
Yaani kuna bado majitu humo. Kipo Mwanza, tunaingia Mwanza. Yaani tunapiga matukio mpaka wanaanza kushangaa wenyewe. Alafu mimi hamunipati kudadeki. Sasa kama niko na drone na kufuata kwa nyumba yako utanifuataje? Wewe ukijichanganya ukija kuniteka na utajua. Wewe kama ni drone mimi nakuripoti na kuona kwenye anga yangu pumbavu. Utajua kikundi cha TFF. Tunaingia kwenye mafunzo, mtakubali show. Watanzania walishachoka, wapo tayari kuchangia kwa gharama zozote zile. Tumeona ma comment section kwamba tuko tayari kuchangia, tutachangia. Na sisi hatuhitaji kunjia hiyo kama sisi sasa hatuhitaji mchango. Kwanza tuanze na mapanga mapanga. Wanangu, tuanze na hawa polisi, tunachukua drone za wa polisi, drone ya nini? Drone inachukuliwa na kina, tunachukua kwa sababu ya kina Samia. Lakini kwa sababu ya hawa polisi wajinga wajinga, hao ni mapanga tu. Piga polisi moja teke ya matako anaruka kwenda huko. Wewe mtu unajaza kifua, piga polisi moja teke anajampa kwenda huko. Polisi wana nguvu gani hao? Hao pumbavu pumbavu tu hawa. Unalipatana hapo umepiga mask yako vizuri, oya kupita hapa. Oya mwanangu pita hapa, nini nini nini, piga pale. Yani tunajichanganya tu. Lazima tulipize kisasi, tuna uchungu na taifa letu, tuna uchungu na nchi yetu, tunaipenda taifa letu wanangu. Yaani hasa tuhitaji, yani mambo na polisi petroli zinawatosha, mabomu ya kutengeneza yanawatosha. Sisi tunachohitaji tu ni kwamba wanangu wakiumia wanatibiwaje? Tuna kikundi tumeamua. Hatutaangamiza mwananchi, hatutaki kumwangamiza mwananchi. Mwananchi ni mwenzetu, sisi tunawatetea wananchi. Ni kikundi cha uzalendo cha Tanzania. Mimi nawaambia kuna watu mimi naongea nao. Sasa msije kutuchanganya changanya hapa ndani kwamba kuna wengine hapa waamini, wanadhani TRUM anapiga tu mdomo. TRUM ndo anaongea tu kutafuta kiki, kutafuta kiki kwa serikali ya Samia. Umaarufu gani kwa serikali, umaarufu wa kifo? Kutafuta umaarufu wa kifo kwenye mambo kama haya. Kuna njia nyingi za kutafuta kiki, kuna njia nyingi za kutafuta umaarufu. Sio kwa serikali ya Samia muuaji. Uweze weka sura yako wazi ukajiachia tu kwa sababu ya serikali ya Samia, utakufa. Wewe kama umefunguza live wewe ni mwanaharakati unatafuta kiki, pole sana. Pole sana. Yaani ukitoka live umeenda. Wewe kama umefunguza live kutafuta maarufu, unajua wewe tunafungua live unaonekana live sura yako kwamba unatafuta maarufu ni watu wakujue. Haya, utakufa. Wewe hizi live umefungua hizi live uonekane sura yako, ina maana umetangaza kifo.
Ndio maana yake umeshachagua kifo, yaani umepiga signature, nikipatikana nipo tayari kufa. Upo kwenye chumba cha upasuaji, umeme ukiondoka ni umeme ukienda ni hivyo tu, umekufa. Umepasuliwa pale, umeme ukiondoka umekufa. Upo kwenye chumba, ina maana umetangaza kifo. Sasa msitushetishe hapa mra kwamba ho nini na nini, hatupo kutafuta followers hapa. TFF ndio habari ya mjini wanangu. Dada Chuga na kukubali. Alafu dada yangu kipenzi nakuomba hivi. Mtu akipanda hapa kuleta ujinga ujinga siku muongea mtu piga block, hatuko muda kuongea watu hapa. Tuna uchungu ndugu zetu.
Nilikuwa mbali kidogo, yani nilikuwa nataka kumshusha ndo akapidia akambloku, kashatolewa huyo zamani sana.
Yaani hapa muda mtu kuongea, mtu akipanda kwenye live kama kaka Sama, mimi mbona sisikii kaka Sama akimwongea mtu? Sijaisikia mtu anapanda hapa anapiga hivyo.
Hao ndo wale watoto wa mama, temana naye, achana naye. TFF ndo habari ya mjini, si twende na kazi.
Ndio sasa habari ya mjini, tusonge mbele, tu move on.
Hao ndo wanakuja kutenganisha watu.
Mimi wakati nimeanza harakati kuna watu walijua mimi sipo serious. Kuna watu walijua mimi Trump tu ni mwaka, watu walikuwa wananiita mimi CCM. Kwa mimi najiamini sana, najiamini kwa sababu nishaamua kufa. Mimi Trump nishaamua kufa, msinishe na mambo na kufa. Tuisha kwani ani kwa vijana waliokufa 20,000 kufa mmoja kwa elfu ni mimi mmoja nikifa nikaongezea tukua 24,000, kuna shida gani? Wamekuwa 23,000. Nikaongezea tukua 23,000 na moja, kuna shida gani?
Tushajitoa sisi, tushajitoa.
Tushajitoa. Watu wamekufa vijana marisasi, kwani wale sio binadamu? Naanza kujificha kwa nyuma naangalia mapaja ya mwanamke. Eti naangalia tu matako ya mwanamke vile anatembea, baby baby, honey honey, honey I love you. Nitakula matako ya mwanamke. Ukishakula matako ya mwanamke utamtafuta chakula utampa nini sasa? Muda wote upo tu kwa mwanamke tu unalipetipeti. Huu sio muda kusifia sifia wanawake, toka nje tupambanie taifa. Tunaangalia tu matako ya mwanamke muda wote kwenye mapaja yake ni kumbusubusu tu na mkisikisi mwanamke mapaja tu muda wote ni kushikashika matako ya mwanamke. Akijump upo tu anajump huko tu huko jikoni. Ni mwanaume mzima unapika pika jikoni, unapika pika jikoni. Baby ngoja nikupikie, ngoja nikugeuzie nyama, ngoja ni wewe mwana majinga mapumbavu. Mapumbavu wasio kujipaka. Ngoja ndio baby mimi na baby mimi nakusaidia kupika baby. Na mimi ndo nakusaidia kupika baby. Weka cheza game baby I love you. Pumbavu, pumbavu. Pumbavu, ni pumbavu. Wewe ni mwanamke sio mwanaume. Toka nje kupigania taifa, ni pumbavu. Ukiona mwanaume kama mwambie atoke akapambania taifa. Wenzio tunawaza TFF kama dada Rusha hapa halali usiku mzima ni mwanamke. Wewe ni mwanaume mzima kujikoni pale unapika pika pale. Dada Rusha hapa anawazia taifa. Kina light, kina dina sio dina nani dina wafu. Watu wanawazia taifa lao, watoto wa kike hadi mwanaume mzima lipo jikoni naangalia matako ya mwanamke. Baby una matako mazuri, baby sio nini nini, baby mpumbavu, ni mpumbavu.
Ndio maana mimi nikamuuliza, wewe umefanya nini kwa siku ya leo? Wewe umefanya nini? Wewe unakuja kutaja watu hapa siku umeona. Wewe umefanya nini kwa siku ya leo? Umeenda Instagram, umerepost, umecomment, unakuja na umbea umbea tu mtoto wa kiume.
Yeah.
Wewe umefanya nini?
Pumbavu.
Pumbavu.
Tupo hapo kwenye mapenzi. Ni mwanaume ambaye kwanza ngoja nikwambie wewe mwanamke ambaye uko hapo unanisikiliza. Kama una mwanamke anapika pika kama naongea na hii ni hivi. Kama una mwanaume ambaye anaingia jikoni kupika pika, una mwanaume ambaye kazi yake ni kuingia kujipika. Ni mwanaume mzima anaingia jikoni kupika pika, ni kuangalia sukari, ni kuangalia chumvi kama imeisha, sukari imeisha, mboga zimeisha, nyama, ugali umeisha. Hilo ni mwanaume lifukuze kwa nyumba, ni lipumbavu tena lijinga, haliwezi likalikomboa taifa. Haliwezi likalikomboa taifa. Mwanaume ana mafuta zaidi ya 10. Mwanaume kwa mafuta kujipaka zaidi ya 10, si mafuta ya lotion, si marashi, si manini. Hilo ni pumbavu, ni mwanamke lijinga. Achana na hilo lijinga. Hilo linakupotezea muda hata itakeni. Toka nje, pambana taifa. Wewe mwanamke anajipaka mafuta. Wewe mwanamke una mafuta 20. Kama mafuta karibu 20 kila rangi. Ni mwanaume mume wako naye ana mafuta kila rangi. Sisi wote nyinyi wanawake sasa. Mwanaume anajipaka mafuta ya mgando. Mwanaume anajipaka mafuta ya mgando na anasonga mbele. Sio unaponazonga. Kuwa na sura ya nguvu, toka nje, pambania taifa, lipumbavu lizima. Wengine tunawazia TFF.
Mwanaume anajipaki mafuta Trump, mwanaume unajipaka mafuta ya nini?
Kichwa nasema kichwa hata kama ni kichwa bro.
Mwanaume natural.
Asante.
Unajipaka mafuta ya mgando ya nini?
Asante kaka. Mimi hata kama ni kichwa tusonge mbele, sio mna ni mwanaume mzima natembea tembea nimejaza matako nje. Tusonge tu. Wengine tunawaza jinsi ya kuwaza vikundi vyetu vya TFF. Sikiza wanangu, niambie kitu moja. Unaona leo hii TFF ikishinda kaka, tunashinda. Leo hii TFF ikishinda, sisi wote ni washindi, sio TRUM ni mshindi tena. Sisi wote kuanzia Arusha Sugar, wanaharakati wote kuanzia diaspora wote ni washindi.
Wote ni washiriki.
Ni mimi huyu hapa, mimi napigaga matukio huku chini ya maji.
Na nimeona wameikanusha hiyo. Nimeona wameikanusha hiyo.
Kawaida yao John.
Wameikanusha kwa sababu si wanajua kwamba tutaendelea.
Ya Njombe.
Kawaida yao
Hawezi kutangaza habari kama ile.
John, kawaida yao.
Hata hatutaki watangaze, wakitangaza watatuzuia.
Hiyo ndio kawaida yao.
Ndo vizuri wasipotangaza, ndo wanatupa chansi safi. Wasitangaze kabisa.
Asante mwanangu. Magufuli nimekutafuta mwanangu, Magufuli nimekutafuta mwanangu. Yaani nilikuwa na kuwazia sana TFF mwanangu, yani mwanangu TFF kupite mwanangu Magufuli. Kuku umeenda wapi kaka wewe mwanangu? Yaani nilikuwa nakuwazia mno kwamba
Kwa wanangu, mi siku hizi nafanya mambo yangu chini chini. Nimeona huku kuna maneno mengi ya kishoga shoga fulani hivi.
Huyo ni wachuga isia, huyo ni wachuga.
Sasa mi mambo yangu ni
We Trump tulia, huyu ni chuga moja. Hiyo haipo, hiyo ni chuga moja chini chini, hiyo inapita.
mi mambo yangu ni ya chini chini. Yaani hapa ni moto wa chini chini, hamna ile mambo ya kuongea sana.
asante kaka.
Tukiongea tunawapa nafasi ya kutusoma kete ya wasenge hapa.
Asante. Asante kaka, tunashinda. Hata mimi leo nilikuwa sipandi live.
Kwa hiyo
Hata mimi leo nilikuwa sipandi live.
hata wewe leo
Leo mimi nilikuwa sipandi live. Ila kilichofanyika nikapanda live ni kwamba nimesikia nikisema nikasema kuna deki lijinga na niongea, anajua mimi sina raha.
Data post.
Wewe unafikiri mimi nalala? Mimi silali bro. Mimi silali. Trump halali mpaka mimi wananiambiaga dada zangu wanakuja ambia Trump funga live nenda ulale. Arusha huyo hapo. Mimi silali bro. Mimi silali. Nawaza tu jinsi tutakomboa taifa. Alafu lijinga linakuja hapo kama mwanamke lisenge likubwa limejaza matako kama ya makonda, na wewe kupoka kwenye live hapa. Matako kama makonda. Hapo wewe mwanamke ambaye uko hapa, kama wewe mdada ambaye uko hapa, samahani sikosei maumbile. Kama una mwanaume ambaye limenenipa matako, kama una mwanaume ambaye unaremba ama majitu yanajampa usiku hayo, majitu yananipa matako mwanaume yanajampa usiku majinga hayo. Yaani kama una mwanaume ambaye unajampa jampa limenepa matako, to kimbia kuiondoa. Kimbia kuiondoa mapema. Mwanaume mwanaume mwenye anaweza kimbia akiona hata simba. Sio mwanaume ambaye ni matako tu limejaza kama makonda barabarani. Chana hilo lijinga. Linakoroma usiku mzima, mwanaume linakoroma usiku mzima. Haliwezi nikaamka niko ngoro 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 ngoro. Li mwanaume mpaka unaliamsha haliamki. Kimbia. Kimbia hilo lijinga. Kwa sababu majitu ya hasara tu, hakuna kitu kinasema. Sasa hivi ni muda wa vitendo, ni muda wa kazi, ni muda wa hatuna muda wa nondo tena, ni muda wa vitendo. Asanteni sana wanangu wa Chuga. Wanangu wa Chuga, au kaka Arusha, kaka tunashinda tuingie tukutane inbox.
Wanaume hamna kulala. Mimi silalagi, jana nilikuwa kwa Chuga mpaka saa 9. Yaani hamna kulala, mimi nimekaa hapo chini tu nasikia hapo. Yaani sipandi juu. Yaani nikisikia tu, yaani sasa ndo nimekuwa na appetite kidogo ya kupanda juu.
Jamani,
Kama sasa nimesikia Tanzania nalalamika hapo, nikamwambia achana na hao mashoga. Mwanaume kamili haufai kuongelelea mambo ya upuzi. Wewe unajijua. Kuna muda wa kurefresh, kuna muda lazima tu refresh akili.
Komando usipande juu, komando usipande juu, kaa chini tu, pita chini ya maji, mimi juu ya maji nalinda doria.
Unaweza ukaenda ile live. Mimi nakaaga chini tu maana
Kaa chini, mimi niende juu ya maji doria.
Chuga, Chuga dada yangu Chuga.
ya
Ngoja niongee pointi nikimaliza nishuke kwa sababu sitaki pia na mimi niongee sana. Sasa hivi kaka dada kaka Magufuli.
Data Force, samahani.
Naam.
Jamani, hapo chini wote tuko 100 na something hapo. Naomba tu follow kaka Animo na Nabil John tumfollow, anataka kufungua live zingine jamani. Tumfollow dakika moja, sekunde tumfollow.
Mimi nawaaga kidogo hapo, nitarudi baadaye tena.
Tusalimiane Msukuma mra, wewe Msukuma mra, tusalimiane Msukuma, tusalimiane mra.
Haya kaka.
Wewe Msukuma tusalimiane.
Jamani, tumfollow Nabil John, makopa kopa chini, tuendelee hiyo message hapo chini futike jamani.
Sam, nipo tu, nitarudi baadaye tena.
Sawa, asante Kasama, asante.
Haya kaka, hamna shida. Okay. Unajua Wasukuma ni diwani.
Jamani, makopakopa chini, tukiondoa iko kimessage hapo chini, tukiondoa iko kimessage hapo chini, makopakopa like, share live, makopakopa please, tumfollow Nabil John na Kaanimo, tumfollow Nabil John na Kaanimo please.
Diwani. Diwani. Haya, sikia bana.
Makopakopa endelee. Haya haya, Data Force.
Haya, sikiliza nimalize basi. Unajua mambo kwetu tunaombaomba watu kwamba tap tap, hatuombi. Unajua tabia kuombaomba ndio tumesababisha hata Tanzania tumekuwa tunadharauliwa. Samani kaka, naomba unipe chumvi. Hela ni yangu mimi, naomba chumvi. Hela ni yangu mimi. Naenda kwa duka, samani kaka, naomba chumvi. Naomba unipe chumvi kakangu. Na ndio maisha tumeweka kwa sababu tumedharauliwa na wajinga. Kitu changu sitaki kuomba. Yaani mpaka tu, yani hatufai kuombaomba kama watu hatujui. Sisi ni wazalendo, sisi ni makomando, sisi ni wanajeshi. Lazima tujue wajibu kwamba tupo hapo kwa sababu ya kutap tap, tupo hapo kwa ajili ya kushare, tupo hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizi live wenzetu wanaojua panisha tumewafollow wote.
yani Trump we Trump,
Nakusikia.
Yaani hapa kuna oda fulani hivi naisubiria mahali ikitiki, nataka vile vibomu vidogodogo vile vya kuwategeshea hawa makuma barabarani hawa wasenge hao. Yaani ikitiki kuna mahali tu nilikuwa kwa Wasomali wangu sehemu fulani hivi. Ikitiki hiyo hao watatii kuma na mama hawezi kutubeba si usenge hivi kuma hao. Yaani sisi nchi ni yetu, tunalipa kodi sisi, alafu tunapangiwa sheria kuma la mama wasenge hao. Yaani ikitiki hiyo wataitana, hatutaacha amani, nchi haina amani tena.
Kuna shida.
Achana na hao wasenge wanaingia kuongea.
Kuna shida.
Ho.
Ngoja nimalize nishuke, ngoja mimi nimalize nishuke, nimalize nondo zangu nishuke. Ni hivi. Kuna moja nimeona comment inasema mwanaume mzima unaona unaingia saluni inua makende yako unaanza kuoshwa miguu. Ni pumbavu majinge, tunaenda kuosha miguu unafanyia makeup si scrub. Eti nitengeneze hapa nishike shike masikio, ni pumbavu. Ni hivi. Kenya hapa mimi nilikuwa hapa Kenya, hata kwamba mwanamke msichana wa Kikenya mechi kama mapenzi umuombi. Unasikia sema tu kaka, unasema hivi niko si nikupe.
Unasemaga tu mimi nataka, na wanakuambia kabisa mimi nataka tukadinyane.
Nataka tukadinyane.
Nataka tukadinyane.
Mimi mwingine juzi nimemjaribu kidogo kama dada samani, naitwa nani dadangu samani, akaniambia sema unataka nini nikupee. Nikakimbia bwana, nikasema kuna je. Sasa vitu vingine ni mshindi, tusonge mbele na mwisho maliza. Mungu abariki sana. Mimi siwezi maliza issue bila mapenzi. Hata kama mtanichukia, siwezi maliza comments zangu bila mapenzi. Mapenzi ni matamu. Asanteni sana kwa Irene. Koda day.
Yaani hapo ikitiki tu Trump. Ikifanikiwa hiyo dili hapo na we Joni, we Joni. Joni nao ufiche sura. Biashara sasa hatutaki bwana. Tunataka tufanye vitu chini chini. Hii biashara ya kuongea hapa ndo tunawapa data, wanatusoma afu wanaona si ni wasenge. Yaani tunafanya matukio tu chini kwa chini. Hata wasitangaze, si hatutaki kujua, wasitangaze kabisa. Yaani nyie UVCCM kuma nyie msitangaze chochote.
Yaani hiyo inaitwa underwater, hiyo inaitwa underwater, chini kwa chini, alafu juu kuna walinzi, chini kwa chini hiyo.
Chini ya maji. Kwa hiyo biashara hiyo,
Chuga wape, Chuga waambie, Chuga waambie, Chuga
Waambie Chuga
kwa hiyo biashara ya
kushindwa.
toki fara.
kuongea, kwa hiyo biashara ya kuongea hatutaki tena. Sasa hivi tunafaa tupige matukio. Polisi watatii nchi, lazima nchi iwe na heshima, lazima tuheshimiane wote. Hamna cha Abduli wala kuma mamake Abduli wala usenge wa kuma huyo mbwa takataka kasia kabisa. Yaani wa mama nikiona picha yake nikiingiaga Facebook hivi nione kama ile eti happy birthday, wale makuma kumamani, ningekuwa na bomu wale wasenge wanaenda kwenye ile mikutano. Hawa watu ndio wakufundisha adabu hawa. Yaani kila mahali anapoenda kuwe kuna lipuka kabomu. Hiyo mikutano tuone kama kuna takataka ya mtu atakayekuwa anaenda. Mahali huyu waziri mkuu anakuwa piti chapa bomu hapo akiwa anapita kwenye ile misafara yao, mwaga moto na pikipiki yako huko kumamayo. Yaani unawategeshea tu mahali wakipita tupa kabomu moto, gari kama sita zibiringite huko. Watatii kuma la mama wasenge, watatii. Lazima watuheshimu, tutaheshimiana. Si wanajifanya hao ni wababe. Lazima tutaheshimiana tu. Hichi ni kitu ambacho naamini tutaheshimiana. Tutakuwa wachache kwenye hii movement ya mapambano, lakini lazima nidhamu iwe. Na mimi ninajua hii nchi haina amani tena. Hata huyu bibi Chura huyu asijue kwamba eti anawatengenezea watoto wake mazingira ya amani. Hicho kitu hatutakubaliana nacho. Wewe Abduli, wewe na hivi vikosi vyako umeweka huku vya UVCCM wa mashoga wanaume wanaofirana na kutombwa na kufanya nini, watatii. Yaani lazima watutii, amri lazima yaani watatutii. Hatuwezi kukubaliana na huu ujinga eti wa kwamba eti tunakaliwa, tunapangiwa. Sisi ndo tunalipa kodi, sisi ndo tunafanya kazi. Wasenge hapa wanakuja kutupangia sheria. Huyu waziri eti anaingia wa mambo ya ndani eti ni yale mtu anamwedit Samia, anaeditiwa mbaya mbovu na akaunti fake. Kwanza jana nilimuedit ana matiti kama ya nani makusudi, na nikamtukana huyo waziri kuma mbwa yekasia matako, ndo maana amepauka kama kicheche mwenye mimba mbwa. Anakujaje tunatishiwaje maisha, tunakoseshwa amani mpaka uhuru wa kuongea eti tunanyimwa. Kwani kuna idu hii Tanzania ni ya kwao? Yaani Mungu ametuumba na midomo, ametupa ardhi ya kuikanyaga bure, hatulipii hata 10, alafu watu wanataka tusikanyage hata ardhi ya Mungu ya bure. Hichi ni kitu ambacho hatukubaliani nacho. Yaani nisiwafiche. Hawa watoto wakina Mwigulu huyu mwenye tumbo kama Kama pipa hili la haya manani ya kuhifadhia mavi haya nani sahihi ya kuhifadhia mavi. Yaani wale huyu chura akitoka hapo na hakika kuna